Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami. Na sasa tuzamie makala haya ambapo wanawake 10 hufariki kila siku kutokana na kuvuja damu kupita kiasi baada ya kujifungua. Ni nini hasa hutokea? Je, hali hii inaweza kuzuiwa? Agutu Rusa amezungumza na mwanamume Victor Ambulance aliyepoteza mkewe baada ya kujifungua binti yao. Tupate makala ambayo ameandaa.
Inamaanisha nini kuja duniani na yule aliyekuwa njia ya kukuleta duniani anapumua pumzi za mwisho? Baba anapaswa kuhisi vipi anapokutana kwa mara ya kwanza na uhai aliohisi ukicheza tumboni mwa mke wake, lakini sasa mke huyo hayupo tena? Inamaanisha nini kuleta uhai duniani lakini usiwepo kumbeba malaika huyo mdogo aliyekuwa akipiga teke na kujigeuza tumboni mwako? Hii ndiyo simulizi ya baadhi ya familia. Wapo akina mama wanaoingia chumba cha kujifungua wakiwa na pumzi na matumaini, lakini wanatoka huko wakiwa maiti. Ni kipi hasa hutokea? Je, hali hii inaweza kuzuilika? Na ni nini kinapaswa kubadilika? Jina langu ni Agutu Rosa. Asubuhi ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2023, Victor Ambula alijawa na furaha na matarajio. Akiandamana na wanawe wawili, Ambula alielekea hospitalini si tu kwa ajili ya kumtembelea mpendwa wake, bali kuwafungulia wanawe ukurasa mpya wa maisha yao, kukutana kwa mara ya kwanza na dada yao mchanga aliyezaliwa. Lakini kulikuwa na jambo lisilo la kawaida.
Nilifika hospitali nikapata one of the nurses kama ameshikilia mtoto. So ile kuulizia like, "I'm here for Zipporah, nataka kujua hali yake," akaniambia, "Oh, huu ni mtoto wa Zipporah mwenye nimebeba. Currently Zipporah bado ako theater room, the doctors wanamshughulikia."
Victor alitarajia tabasamu, furaha na maneno ya faraja, lakini badala yake alipokelewa na kimya kikubwa na muuguzi aliyekuwa amembeba mtoto mchanga mikononi mwake. Mke wake hakuonekana popote, na mara moja akajawa na wasiwasi.
Niliinsist nikapelekwa kwa daktari, daktari akanipeleka kwa theater room. That's where sikuingia, niliona tu through the window, I could see my wife lying on the theater kwa hiyo bed ya operation, na alikuwa amewekewa zile gas, ile nini za kupumua, struggling to breathe. So nikaambiwa they are still working on her, I give them some time, then wataniita ama atatoka once all is well.
Aliposubiri nje ya chumba cha upasuaji, yule muuguzi alipita karibu naye, lakini kulikuwa na mabadiliko katika mienendo yake. Kisha yakaja maneno yaliyouzima mwanga na tumaini. Mke wake, mama wa watoto wake, alikuwa amefariki muda mfupi baada ya kujifungua. Furaha ya uzazi ilikuwa imegongana na uchungu wa kifo cha kumpoteza mpenzi wake.
Nikiwa hapo nje, one of the doctors called me akaniambia, "Baba, okay Victor, we are sorry, your wife tulijaribu but she couldn't make it.
Victor alipewa saa 6 tu kuhamisha mwili wa mke wake hadi hifadhi ya maiti. Wakati mshtuko ulimlemea, alimuita rafikie kuwachukua wanawe na kuwapeleka nyumbani. Siku iliyofuata, shemeji yake ambaye ni mtaalamu wa malezi ya watoto ECD aliwafikishia watoto hao taarifa hiyo ya kuhuzunisha kwa upole na huruma. Victor aliungana nao muda mfupi baadaye.
And then immediately after kuwaelezea, that's when I joined them. Walikuwa wame break, wanalia. That's when I joined them. Yeah.
They understood the loss.
Yeah, they understood. From what nilielezewa, the mood and everything after them being told, they understood the loss.
Mke wa Victor alikuwa ametamani sana kujifungua mtoto wa kike na hatimaye alimjalia, lakini hakuwahi kumshika hata kwa sekunde moja. Kwa Victor, maisha tangu siku hiyo yamekuwa safari iliyojaa na majonzi na uvumilivu.
With kids without their mother, apart from them missing their mother, I also miss my wife. And looking at all these responsibilities, I know lazima ni stand up as a man, lazima ni stand up as a father, but again, it's not been easy. Preparing them for school every day, coming back early, we do homework, prepare supper before they sleep, ensuring that they are well. Sio rahisi, but I'd say we are managing.
Baada ya mazishi, shangaziye Victor alibaki kwa muda ili angalau kumsaidia kumlea mtoto mchanga. Alijaribu mara kadhaa kupata wasaidizi wa kazi za nyumbani, lakini hakuna aliyemfaa. Hatimaye alifanya uamuzi mgumu wa kumpeleka binti yake kuishi na mamake hapa jijini Nairobi, na wao huonana mara kwa mara. Sasa uzazi, hasa safari ya kujifungua, limekuwa jambo zito moyoni mwa Victor.
Nilikuwa na associate any pregnancy na death. So with time, I'm getting used to, but again, I still have that feeling that pregnancy is a risky thing and it's not okay, si kitu ya kujoke with.
Anasema ana ujumbe kwa wanawe.
My children, Daddy loves them, and Daddy will do anything, anything just to ensure that they live the best life that they can live. And despite their mother not being there, I know they miss her. But I might not be able to fill her shoes, but I'll do anything that I can just to ensure that all is well with them.
Victor anasema kwamba kila mwaka anaposherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanawe, pia huwa anakumbuka siku ile mke wake alifariki. Familia na marafiki zake wamekuwa msaada mkubwa kwake, na pia amejiunga na kikundi cha wanaume waliopoteza wake zao wakijifungua.
Men in Maternity Movement is a movement of men, and we are trying to talk to men. We are trying to tell men, come, let's talk. Do you know what it takes to be expectant? Do you know the journey of pregnancy from conception to delivery? Do you know the danger signs? When the baby is delivered, do you know what it means for the baby to have a fever? Do you know? I mean, we need to learn. Therefore, we are trying to get rid of that I'm an African man to I am a partner in this.
Katika huduma ya uzazi, saa ya kwanza baada ya kujifungua hujulikana kama saa ya dhahabu, yani golden hour, kipindi muhimu sana kwa mama na mtoto. Ni wakati wa kuanzisha uhusiano wa karibu kati yao kupitia mgusano wa ngozi kwa ngozi ambao husaidia kudhibiti mapigo ya moyo ya mtoto, upumuaji, joto la mwili na viwango vya msongo. Ni pia kipindi bora cha kuanzisha unyonyeshaji. Lakini iwapo mama hayuko kushiriki katika saa hii muhimu, ni nini hufanyika kwa mtoto aliyezaliwa?
The baby will be taken to a newborn unit, and in the newborn unit, the baby will be kept warm, either in an incubator or on a baby cot. So that's the first thing, to make sure that the baby is kept warm. Then the next thing is we check the feeding of the baby. So you establish whether the baby is able to feed at that time. If the baby can feed, then the next best thing, when the breast milk is not available because the mother is not there, we opt for donated breast milk. If the breast milk, donated milk, is not available, then the next best option is a formula milk that is given based on whether the baby is a term baby or a premature baby,
Hata hivyo, iwapo mtoto anashindwa kula, Daktari Tunji anasema mtoto hupewa maji kupitia mishipa.
which is given through the veins of the baby. We call them intravenous fluid, but it is what I generally call it water. So in that water, it will have the water itself, but it also has some elements which we call the electrolytes, but it also has some glucose in it.
Baada ya kuzaliwa, mtoto mchanga hupatiwa chanjo muhimu mara moja: chanjo ya polio, sindano ya BCG ya kuzuia kifua kikuu na sindano ya hepatitis B.
Lakini wakati uhai mpya unapoanza, pia ni kipindi nyeti sana kwa kina mama, kipindi ambacho kinaweza kuwa cha mauti. Mkunga Eunice Atsali anasema kuwa baadhi ya matatizo yanayosababisha vifo vya kina mama huanza hata kabla ya kujifungua na mara nyingi hata kabla ya mimba kutungwa.
A woman can die because of postpartum hemorrhage, which may have started way long before they became pregnant by this woman having maybe severe anemia. So they become pregnant with already severe anemia. So when they bleed after birth, that can lead to the woman collapsing and dying because of shock. Other things can be heart conditions that a woman may have before they even become pregnant. So someone becomes pregnant when they already have existing heart condition that now the pregnancy complicates it. And sometimes following birth, they can actually die because of the complication of the heart condition.
Atsali anaeleza kuwa shinikizo la juu la damu na mshtuko wa giligili la amniotic kuingia kwenye damu, yani amniotic fluid embolism, huwa vitisho ambavyo vinaweza kuwa hatari kwa maisha ya mama.
Amniotic fluid embolism is where the water that covers the baby penetrates through the placental site and gets into the blood system, which eventually travels to the lungs, and it causes this woman not to be able to breathe effectively. And then, of course, hypertension is another a very big killer of women at the moment, because it does not only, you can actually die because of the eclampsia, which is related to high blood pressure during pregnancy, but it can also complicate to kidney injury.
Mama aliyejifungua kwa njia ya kawaida hatakiwi kupoteza zaidi ya mililita 500 ya damu, na mama aliyejifungua kupitia upasuaji hatakiwi kupoteza zaidi ya mililita 1000 za damu. Daktari Kireke Omanwa ni mtaalamu wa uzazi na magonjwa ya wanawake. Anasema kuwa baadhi ya kina mama wajawazito hufika hospitalini wakiwa na viwango vya chini sana vya damu.
Unfortunately, some of the patients that we see, their hemoglobin levels when they come to hospital to deliver could be around 3, 5, for example, where the minimum should be around 10.
Viwango vya kawaida vya hemoglobini au damu vinafaa kuwa 13.5 hadi 17.5 kwa wanaume na 12 hadi 15.5 kwa wanawake. Wanawake wajawazito wanastahili kuwa na hemoglobini 11, lakini viwango vinaweza kutofautiana. Viwango vya hemoglobini vinaweza kubadilika kulingana na vigezo mbalimbali. Miongoni mwao ni umri. Hemoglobini hubadilika kadri mtu anavyozeeka. Wanaoishi maeneo ya milimani huwa na viwango vya juu kidogo vya hemoglobini ili kukabiliana na upungufu wa oksijeni. Magonjwa kama upungufu wa damu yani anemia au wingi wa seli nyekundu za damu yanaweza kuathiri viwango vya hemoglobini. Vilevile, rangi ya ngozi na asili ya kikabila pia vinaweza kuathiri viwango vya hemoglobini.
And unfortunately, because these women do not know the seriousness of the problem, we are the ones who get shocked when we see a patient who has an HB of 3, an HB of 5. That is really a problem. So 36% of women who are expectant in Kenya have anemia.
Daktari Kireke anaongeza kuwa uvimbe wa nyongo usio wa saratani yani uterine fibroids, ambao ni kawaida miongoni mwa wanawake wa asili ya Kiafrika, unaweza kuleta changamoto wakati wa kujifungua kwa kuathiri uwezo wa nyumba ya uzazi kujikaza ipasavyo.
You imagine these fibroids coexisting with a pregnancy. What happens when a woman gets pregnant is that a lot of blood starts flowing into the womb in order to feed the baby who is growing and to supply oxygen. Now, as this baby is growing, the fibroids will also take advantage of the huge amount of blood that is flowing through the uterus, and they will also continue growing. When these women come to deliver, natural, normal process of delivery is that the uterus starts contracting in order for the way, the passage to open. But if there are fibroids, of course, after delivery, the uterus does not contract. So it will continue bleeding. So what we call atony.
Visababishi vya kutokwa na damu nyingi na vifo vya kina mama wakati wa kujifungua ni upungufu wa damu, magonjwa ya moyo, Kuingia kwa majimaji ya amniotiki kwenye damu, shinikizo la damu, kisukari, historia ya kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua na wagonjwa waliowahi kujifungua mara nyingi.
If a woman is carrying two babies, for example, or even three sometimes, rarely four, the womb is actually about the size of my hand, but it has this ability to really, really stretch and can carry a baby, a big baby, even two babies and more. So when this patient comes to deliver with that overstretched uterus, there is a mechanism, a physiological mechanism to actually start the contracting process. If this doesn't happen, the patient will start bleeding and will have a lot of difficulty in helping the uterus to contract.
Daktari anasisitiza kuwa hali nyingi kati ya hizi zinaweza kuzuilika.
Anemia can be prevented. We can mitigate, we know there is a big baby. We need to plan when this patient comes to hospital. This patient is carrying twins, carrying triplets. We can mitigate that when she comes. We know how to prepare for an emergency. If she goes to deliver, we are ready. We anticipate that it's going to happen, so we prepare ourselves.
Daktari Omogoni Richard ni rais wa chama cha madaktari wa uzazi na magonjwa ya wanawake katika eneo la North Rift. Anasema kwamba kutokomeza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kunahitaji zaidi ya dawa, akisisitiza kuwa jambo hilo linahitaji kujitolea kwa kina kwa kimfumo.
Most of these things can be prevented if people make the right decisions. And the right decisions here, we mean political decisions. The political decisions is finances are needed in terms of ensuring this can be done. At a lower level, we are trying to do everything. At professional level, I have to apply what I have learned in school to save these lives. But I can get limited in terms of what I have to use. For example, there are devices that can be used to prevent bleeding. But these devices, we only read them in books.
Profesa Moses Obimbo, kiongozi wa kuzuia mpango wa uvujaji wa damu wakati wa kujifungua, anaeleza kiasi cha damu anachohitaji kupoteza mwanamke akijifungua.
And excessive bleeding means after they deliver normally or through the vagina and they lose more than 500 mils of blood. 500 mils is equivalent to about a packet of milk. That would be known as postpartum hemorrhage. And after cesarean section, if they lose more than 1,000 milliliters of blood, that's about 2 packets of milk. That would be considered as PPH. Although the definition can vary, because if a mother has low blood level, say hemoglobin level of 7 or 6, it means if she loses 100 mils, that would be significant. She will easily go into PPH or excessive bleeding after childbirth.
Kipi hutokea wakati mama mjamzito anakwenda kujifungua na viwango vya damu viko chini?
We need to have hemoglobin level of more than 10. Ideally, more than 11 would be better. But if it's less than 10, then it means they're at risk of suffering consequences at that time of delivery. And some of them can include excessive bleeding, postpartum hemorrhage, and they can also be very vulnerable to getting infections. So what happens is that for such a woman that presents at delivery situation with a low blood level, she will need to have a blood transfusion. But as you know, in this country, we already have problems and challenges with blood and blood products, and that's one of the things that we are working on in our End PPH initiative.
Takwimu za kimataifa za mwaka 2023 zinaonyesha kuwa vifo zaidi ya 260,000 vya kina mama wajawazito viliripotiwa, ambapo vifo 182,000 kati ya hivyo vilitokea Afrika ya Kusini mwa jangwa la Sahara pekee. Hata hivyo, mikakati kadhaa tayari imewekwa.
Like we educate our students and practitioners that we have active management of labor, we monitor labor equivalent and okay. We provide some medications that make the uterus to contract after the childbirth. We are able to reskill and continuously have continuous medical education. However, there are some gaps that are there, like implementation gap. People know what they need to do, but they don't do it. Or some programs are funded. When they are no longer funded, they are not being able to be sustained, sustainability gap. Or some people live, rural poor, urban poor, Who are not able to access good health services. And sometimes some of the solutions that we have are not co-created by the communities.
Kuvuja damu nyingi hasa baada ya kujifungua kunasababisha vifo mara 1.6 zaidi ya ajali za barabarani hapa nchini. Zaidi ya wanawake 3,000 hufariki kila mwaka kutokana na hali hii, ikimaanisha kuwa wanawake 10 hupoteza maisha yao kila siku wakijifungua. Hivyo ni familia 3,000 zinawachwa kwa uchungu, na kwa wanaume kama Victor ambaye alipoteza mkewe saa chache tu baada ya kujifungua, maisha yalibadilika ghafla. Sasa Victor huamka mapema kila siku kupika, kuwaandaa watoto kwenda shule na kuwasaidia na kazi za shule usiku. Wanamkosa mama yao, lakini wana kila mmoja wao, na katika safari hii ya majonzi na uvumilivu wamepata mtindo wao mpya na maisha pamoja na njia mpya ya kuendelea kuishi. Agutu Rosa, KTN.
Na asante Agutu Rosa kwa makala hayo yanayohusisha Victor Ambula.